السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، له الحمد في الأولى والآخرة. اللهم أنت الله، أنت الملك لا شريك لك، والفرد لا ند لك، كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك، ولن تعصى إلا بعلمك، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر، أقرب شهيد وأدنى حفيد، حلت دون النفوس وأخذت بالآثار وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية، الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت، والأمر أمرك والخلق خلقك. وأصلي وأسلم وأبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، عن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنزل علي 10 آيات من أقامهن دخل الجنة. ثم قرأ قد أفلح المؤمنون وختم 10 آيات. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kukutana Jumatatu nyingine katika dakika hizi, na jalsa yetu ya leo tutaizungumza hadithi ya Umar radhiallahu anhu. Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema, unzila alayya 10 ayatin, nimeteremshiwa mimi aya 10. Man aqamahunna dakhala aljanna, atakayezifanyia kazi, atakayezifuata sheria zilizomo ndani ya aya hizi 10 anaingia peponi. Thumma qaraa qad aflaha almu'minun, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma mwanzo wa suratul Mu'minun, wa khatama 10 ayat, akakamilisha aya 10 alizozikusudia. Hadithi hii ndiyo maudhui ya kalima yetu katika darsa ya leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aya 10 atakayezitumia kuzifanyia kazi moja kwa moja anaingia peponi. Aya 10 hizi ni aya za mwanzo suratul Mu'minun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa 'ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalik fa ulaika humul 'adun walladhina hum liamanatihim wa 'ahdihim ra'un walladhina hum 'ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun. Hizi ni aya 10 ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza utakapozijua aya hizi 10 na ukazifanyia kazi, moja kwa moja unafunguliwa mlango wa janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamaanisha kwamba Uislamu wa mtu unakamilika kwa mujibu wa hizi aya 10. Allah tabaraka wa taala aya kwanza asema qad aflaha almu'minun, qad aflaha almu'minun, yani Hakika wamefaulu waumini. Ahlul ilmi, ulama wa tafsir, wanasema qad harfun amaluhu adhimun wa sha'nuhu kabir. Harfi hii ya qad kazi yake ni kubwa sana, na harfi hii inafanya kazi ambayo ina maana kubwa kwa harufi hii moja. Qad aflaha almu'minun, amezileta aya hizi tatu Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Sehemu ya kwanza ni Surat Ash-Shams, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sehemu ya pili Suratul A'la, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Sehemu ya tatu ni katika hii sura, qad aflaha almu'minun. Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini atumie harfi ya tahqiq kwamba hawa wamefaulu? Kama kuwa kuna mmoja amepinga au haya maneno hayatakubalika kwa watu. Allah subhanahu wa ta'ala akatumia harf tahqiq kuthibitisha kwa nguvu kwamba hawa kweli wamefaulu. Qad aflaha almu'minun. Maana yake kuja harfi ya qad hapa ni kwamba wanaofaulu ni wengi, wanafaulu watu wengi katika dunia. Hunaka ashabu al-amwal taila, kuna wale wenye utajiri mkubwa, mabilionea katika ulimwengu. Kuna watu wamefika mpaka kuwekwa kwamba ni namba ya kwanza ulimwenguni, tajiri mkubwa katika dunia, yeye ndiye namba ya kwanza. Unafikiria huyu bwana ana utajiri kiasi gani? Wa hunaka ashabu almaratib alaliya, kuna wengine wenye vyeo vikubwa, watu walio ngazi za juu, vyeo vikubwa kweli kweli. Wa hunaka ashabu shahadat rafia, kuna watu wenye shahada za juu, wamesoma, wamefika mbali, wana shahada ambazo ni kubwa, ni watu ambao wanatajika katika ulimwengu, majina yao ni makubwa. Haula haqqaqu ahdathahum fi dunya, hawa na wengine ambao hatukuwataja, bila shaka wametimiza malengo yao, wamefaulu, wamefika pale walipopataka na wamefaulu. Lakini kufaulu kwao, wamefaulu vipi? Wamefaulu ulimwenguni, ulimwengu wao uko sawa, wako vizuri, majina yao ni makubwa, yametangaa katika ulimwengu, utajiri walio nao ni utajiri mkubwa katika ulimwengu wao. Huu ni ufanisi mkubwa kwao. Lakini an-najaha ad-dunyawiya la yu'addu najahan 'inda Allah, lakini namna watakavyofaulu, watimize malengo yao, wafike walipofika, kufaulu kwao wamefaulu ulimwenguni. Kufaulu katika dunia hakuhesabiwi ni kufaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La yu'addu najahan 'inda Allah, Mwenyezi Mungu hahesabu kwamba huku ni kufaulu, kwa sababu ikiwa wamefaulu katika dunia, ad-dunya la tazinu 'inda Allah janaha ba'udha, dunia ni kitu duni mbele ya Allah, haina hata thamani mizani wa ubawa wa mbu. Sasa nani aliyefaulu kweli? Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuthibitishia, alladhina haqqaqu ahdathahum min khalqihi subhanahu wa ta'ala humul mu'minun, wale waliofaulu kweli uhakika kwamba ni kufaulu ni wale mu'minun. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu wale walio na imani na Mola wao, waliomjua Allah subhanahu wa ta'ala, wanaoishi na Mola wao, walio karibu na Mola wao, walio na mawasiliano na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa mwanadamu awe atakavyokuwa, Vyeo atakavyokuwa navyo, utajiri atakaokuwa nao, atakavyomiliki katika ulimwengu, watu wamuone kwamba huyu amefaulu. Bado hajafaulu. Kufaulu kwa kweli kabisa, kwanza ni imani. Al-imanu billah ndiyo sifa aliyoanza nayo Allah subhanahu wa ta'ala, qad aflaha almu'minun. Imani, mtu anapokuwa na imani tutasema huyu amefaulu, huyu amefika mahali ambapo ametambulika. Sio kutambuliwa duniani, hata wanadamu wasipomjua katika ulimwengu wao, amejulikana katika mbingu, mfalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qad aflaha almu'minun. Ma huwa al-iman? Imani hasa ni nini, ndugu zangu Waislamu? Imani kama tunavyozungumza siku zote, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Al-Jami' as-Sahih hadithi ya Anas amewafasiria masahaba maana ya iman, asema al-iman laysa al-iman bitahalli wala bitamanni, inma al-iman shay'un waqara fi al-qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani sio madai kwamba utakaa udai wewe una imani. Imani haiji kwa kujengeka tu katika moyo wa mtu akaona mimi nina imani, wala bitahalli, wala imani haiwezi kwenda hivyo kwa mapambo utakokuwa nayo. Mathalan, ndugu zangu Waislamu, hatuwezi kumchukua mtu iwe ni ushahidi wa iman, yalbasu thawban abyada nasi'a, amevaa nguo safi nyeupe imetakata kwelikweli, yadau almushafa fi ljayb wasiwaka fi ljayb athani, baada ya kuvaa kanzu yake maridadi ameweka msahafu wake mdogo mfukoni, akachukua na mswaki akaweka mfuko wa pili. Huyu bwana unapokwenda mahali pa biashara, dukani kwake, ameweka aya za Qur'an fi mahali tijara, inna fatahna laka fathan mubina, aya ya Qur'an. Unapomwona gari lake analoendesha, yadau mushafan tahta almir'at, ukiangalia kwa nyuma unaona msahafu uko ndani ya gari. Fahal maana hadha annahu mu'min? Ni kweli kwamba hii ni dalili ya kwamba huyu ni mu'min? Hii ni tahalli, huyu anajipamba na imani, lakini si kweli kwamba ana imani. Hata mathalan mtu avae suti yake maridadi nyeupe safi, avae miwani, alafu bwana achukue na vifaa ambavyo huwa navyo daktari, weka kwenye shingo yake. Kwa hivyo ni maana mtakubali daktari la yaktub wala yaqra, hajui kusoma hajui kuandika, lakini amejipamba anavyovaa daktari. Ukimwona unaona daktari kabisa, inatosha kwamba ni daktari kweli. Lazima kuwe na ushahidi na uhakika. Kadhalika ikhwata al-iman, Mtume anasema laisa al-imanu bitahalli wala bitamanni. Imani haitoshi kwa kutamani, kudai, ukajipamba na jina zuri na mavazi mazuri maridadi kweli kweli, kwa ni imani. Mtume anasema walakin shay'un waqara fi alqalb wa saddaqahu al-amal. Imani ni kitu ambacho huwa ndani ya nafsi ya mtu, ndani ya moyo wake, alafu ushahidi ni yale matendo yake. Kwa hivyo imani inahitaji matendo, sio mapambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-imanu bid'un wa sab'una au sittuna shu'ba, fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq. Al-imanu bid'un wa sab'un au sittuna shu'ba. Imani ina vipengele 70 na 67 au 77. Fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah. Kipengele cha kwanza ambacho ni kiko juu kabisa ni la ilaha illa Allah. Wa adnaha, na kilicho mwisho Kabisa, imatatul adha an at-tariq, ni kuondoa udhia njiani. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anakuonyesha matendo ya imani yanayothibitisha ukweli wa imani. Imani haiendi kwa madai wala kwa kujipamba, watakana uwe na matendo yanayothibitisha imani. Na ulama wanasema, utamjuaje mtu kwamba ana imani? Mtume alimaliza katika hadithi akisema, walhayau shu'batun min al-iman, haya ni sehemu katika zile sehemu 70. Na dalili ya imani moja ni haya. Haya, mtu kuwa na haya. Maana ya haya, ile haya ni imani. Alhayau min al-iman. Imani quwwatun asima an ad-danaya, imani ni nguvu inamzuia mtu kufanya chafu. Dafi'a ila al-makrumat, inampeleka katika kufanya nini? Zuri. Dalili ya mtu kwamba ana imani, utamwona analolifanya ni zuri, na akitaka kufanya baya hawezi, ile imani inamzuia kwa sababu ana imani. Ile imani inamkataza kwamba wewe hufai kufanya hivi. Mtu mwenye imani hasemi maneno haya. Ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anamkataa mtu kuwa na imani anayetukana, anayesengenya, anayetaja aibu za mtu, anayeteta na jirani. Mtume anakataa, huyu hana imani, hamna dalili za imani kwake, hata kama anasali siku zote, hata awe amejenga msikiti yeye. Mtume anasema, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Aliye na imani sawa sawa anazungumza maneno ya kheri, hana kheri hunyamaza. Man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyuhsin ila jari, aliye na imani anaishi na jirani yake vizuri. Hii ni sifa ya imani. Mtume anasema, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, mara tatu anawaambia masahaba, huyu hajaamini. Masahaba wakashtuka sana, mara tatu Mtume anaapa. Wakamuuliza, nani ya Rasulullah, ni nani ambaye hajaamini? Masahaba wakawa wanasubiri kwamba huyu mtu anafanya mambo maovu sana makubwa. Mtume akamwambia jambo moja dogo, akamwambia man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, mtu ambaye anaishi na jirani hana usalama na shari zake. Ni Muislamu, anasali, anafunga, anafanya mambo ya kheri, lakini jirani hana raha na yeye. Vituko ambavyo huwa anamfanyia jirani yake, maudhi anayofanyiwa, anagombana kila mara na jirani. Mtume anasema huyu hana imani. Kanzu yake anayovaa, kofia yake anayovaa ni yake yeye, si imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anawaambia masahaba, wallahi ma amana bi, wallahi ma amana bi, wallahi ma amana bi, mimi naapa na Mola wangu huyu hajaniamini, huyu si mfuasi wangu kabisa, hayumo katika watu wangu. Masahaba kamuuliza, nani ya Rasulullah? Akamwambia, man bata shab'ana wa jaruhu ila janbihi ja'i'un wa huwa ya'lam, yule atakayelala ameshiba, amejifungia mlango wake na jirani yake ana njaa na anajua, huyu hana imani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, laisa al-imanu bitamanni, imani si kutamani, wala imani si jina, wala imani si kwamba wewe umezaliwa ni Muislamu, umelelewa familia ya Uislamu. La, imani ni matendo, shay'un waqqara fi alqalb wa saddaqahu al-amal. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ameanza na imani. Ukitimiza mambo 10 wewe unaingia peponi. Jambo la kwanza uwe na imani ya kweli, imani safi. Qad aflaha almu'minun. Alafu jambo la pili, Allah subhanahu wa ta'ala ni matendo vile vile ya iman. Anasema alladhina hum fi salatihim Khashi'un. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ni wale ambao katika sala zao wanyenyekevu. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kutaja imani ametaja sala. Nini maana yake? Hapa Qur'ani inatuthibitishia kwamba imani inagawanyika nusu mbili. Ili uwe na imani sahihi lazima uwe na sehemu mbili, kamilike imani, ipatikane nusu hii na nusu ya pili. Ukiwa na nusu moja huingii peponi, dini yako nusu. Mu'min atakikana awe na silatun bi rabbihi wa silatun bi akhihi al-insan. Kunatakikana vitu viwili, silatul insani bi khaliqihi wa silatul insani bi akhihi, uhusiano mwema mwanadamu na Mola wake na mja wake, na awe na uhusiano mwema na mwanadamu mwenziwe. Na ndio utaona hapa imeanza nusu ya kwanza, alafu itakayofuata ni nusu ya pili. Sala ni uhusiano baina yako na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu amekwambia sali, ukawa unasali, umekuwa mtiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sala yako haikupeleki popote mpaka ile nusu ya pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqillah, hadithi ya Abi Dharr Jundub bin Junada, ittaqillah haythuma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo, mahali popote, uwe peke yako, uwe na watu, uwe gizani, uko mahali peupe, muogope Allah, Mwenyezi Mungu anakuona. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, alafu ukiteleza, hakuna mwanadamu akosei, unapoteleza haraka sana urudi. Walladhina idha fa'alu fahishatan dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim. Na katika sura nyingine anasema idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru. Kwa hivyo unarudi haraka, unaomba istighfar. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, uendelee na mema, yafute yale madhambi. Ucha Mungu haukuishia hapo. Mtume anasema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na utangamane na watu vizuri, kuishi na watu vizuri. Kwa hivyo ucha Mungu uwe kiumbe mzuri kwa Mwenyezi Mungu na kiumbe mzuri kwa mwanadamu. Ukiwa mzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atasema sawa, lakini wewe ulikuwa mbaya kwa wanadamu. Kwa hivyo huna dini na huingii peponi. Usijidanganye wewe kusali na wewe huna maisha mazuri na watu, utangamane na watu vizuri, huendi upate ufalme wa mbinguni. Mtume aligawanya ucha Mungu mara mbili, uwe mwema kwa Allah ikiwa ni sala unasali, saumu unafunga, lakini kwa usiwaudhi wanadamu, usiwafanyie mabaya wanadamu. Ndio kuona Allah anaeleza hizi aya 10, ameanza na silatul insani bi rabbih, ameanza na sala baada ya imani, matendo yanayothibitisha ukweli wa imani, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Baadaye Mwenyezi Mungu anasema walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun. Haya ni uhusiano wa mtu na wanadamu. Dini lazima iwe pande mbili, ama kama sivyo utakuja muflis yawm al-qiyama. Sifa ya pili, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Mwenyezi Mungu hakutaja sala tu, sala iliyo na sifa yake maalum, sala iliyo na khushu'. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, yani mnyenyekevu ndani ya sala, hufikirii mengine yaliyomo nje ya sala. Fikra zako zimetulia kwenye sala na wewe mzima uko ndani ya sala. An-Nabii alayhi salatu wassalam raa arabiyan yusalli ya'bathu bi lihiyatihi fi salah. Mtume siku moja ameingia anamkuta Arabi anasali na huku anachezea ndevu zake, anashikashika ndevu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba, law khasha'a qalbuhu la khasha'at jawarihuhu, huyu kama kweli angekuwa na unyenyekevu moyo wake, hata hivi viungo vyake vingekuwa na khushu. Law khasha'a qalbu, law khushu ilianzia moyoni, basi hata mkono wake na sikio lake.
Akili yake, mawazo yake, macho yake yangekuwa na khushu. Kwa hivyo khushu mahalluhu alqalb, khushu inaanzia ndani ya moyo, mawazo yako yanayopita yawe ndani ya sala, kisha ile khushu inakuja katika viungo vyako. Ndio sala anayoitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na sala imekuja mwanzo kabla ya matendo yote, kwa sababu unapotaka kujitambulisha kwa Mwenyezi Mungu wewe ni nani, ni lazima usali. Yani kujitambulisha kwako kwamba mimi Allah ni mja wako ni sala. Umekubali, yani umeleta mahusiano na Mwenyezi Mungu kwamba mimi na wewe nataka tujuane, mimi na wewe tushirikiane, nataka mimi na wewe tusaidiane. Iyyaka na'bud, msaada wa Allah hautakuja kabla sala. Itangulie ibada alafu ije msaada wa Allah. Iyyaka na'budu alafu iyyaka nasta'in. Kwa hivyo sala unajitambulisha kwa Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, mimi naishi ulimwengu wako na mimi ni mja wako na mimi siwezi ishi bila ulinzi wako, inaya yako. Mimi lazima nihitaji nguvu zako, nihitaji msaada wako, ili usaidiwe na Mwenyezi Mungu, upate hifadhi na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akusikia haja zako na sauti yako. Lazima usali. As-salatu qurbun, as-salatu dhikru, sala ni utambulisho. Allah alimwambia Nabii Musa, wa aqimis salata lidhikri, anayesali huwa amejulikana na Allah, yupo na mja wangu ananihitaji na ana haja msaada wangu. Kujitambulisha kwako ni sala. Unaposali unaleta dhikri, na unapoleta dhikri Mwenyezi Mungu anakukumbuka, hakusahau. Fadhkuruni adhkurkum, nikumbukeni na mimi nitawakumbuka. Na kumkumbuka Mwenyezi Mungu namna gani? Kwa sala. Kila unaposali Mwenyezi Mungu anazidi kuwa kukukumbuka na hawezi kukusahau abadan. As-salatu nur, as-salatu burhan, sala ni nur na sala ni hoja kukutetea, wa salatu najat, ni wokovu. Sala itakuokoa na shida nyingi sana. Anayedumu na sala ilivyo hawezi kuwa na tabu na maisha yake na riziki yake. Waamur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa. Allah anasema wewe sali, usisali peke yako na watu wako, alafu usio na tabu na riziki katika maisha yako. Riziki yako ipo, wewe sali, mimi ninashughulika na riziki yako na nashughulika na maisha yako. Ukiwa husali, ni maana wewe huna haja na Allah, huna haja na msaada wa Mwenyezi Mungu wala kujulikana na Allah. Sala unajileta karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasjud waqtarib, kila unaposujudu unazidi kuwa karibu na Allah. Ukitaka kujongea karibu na Mwenyezi Mungu ni njia gani? Ni wewe kusujudu. Na maana wasjud ni sala. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid faakthiru dua. Hakuna mahali mja anakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama wakati akiwa amesujudu. Kwa hivyo kila unavyokuwa unasali sana unakuwa karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna sahaba alimwambia Rasulullah, Mtume alimwambia omba, wataka nini mimi nikufanyie? Akamwambia Rasulullah, as'alu murafaqataka fil janna, mimi nakuomba niwe rafiki yako peponi. Mtume akamuuliza hilo, akamwambia ndio ya Rasulullah. Akamwambia bas fa'inni ala kathrati sujud, nisaidie na sala nyingi, sali sana, dumu na sala sana. Huo ni msaada, itakuwa rahisi kwako. Kwa hivyo sala ndio mlango wa kheri zote, na sala ndio daraja zote zinapatikana ndani ya sala. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.